Leo nimetoa fursa kwenu ninyi wastaafu tukutane, ili kama kuna mtu ambaye ana changamoto inayohusiana na mafao ambayo analipwa kupitia mfuko wa NSSF na PSSF apate fursa ya kuelezea changamoto zake. Kwa hiyo nimeona nikutane na wazee wangu kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake ni lazima tuhakikishe tunatatua kero ambazo ziko katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipatia dhamana ya kuongoza kundi ambalo analiheshimu sana. Yule ni mama anaheshima kwa wazee na hataki kusikia wazee wakihangaika. Mheshimiwa Rais hataki kusikia wazee ambao wamelitumikia taifa hili kwa weledi, wametufikisha hapa tulipofika, alafu leo hii wanasumbuliwa kwa vitu ambavyo ni stahiki yao. Kwa hiyo naomba tuvumiliane wazee wangu. Naona Dar es Salaam mmeitikia. Dar es Salaam naona changamoto zipo, zipo pia changamoto za mashirika kutowasilisha michango kwa wakati. Na baadhi ya watu ambao hawawasilishi michango ni watu wa serikali, wakurugenzi wa halmashauri, mashirika ya umma. Kwa hiyo hiyo changamoto tumeiona na ninategemea wiki ijayo kupata orodha yote ya taasisi, halmashauri, majiji ambayo hayawasilishi michango. Na kwa sababu kazi hii Mheshimiwa Rais ndiyo amenituma niondoe hii kero, na ili mtu alipwe mafao yao ni lazima taasisi au kama ni serikali, kama ni wizara au ni shirika la umma awasilishe michango. Wale wote ambao ni taasisi za umma ni wasihi walipe michango kwa ajili ya watumishi wao ili mifuko iweze kuwalipa mafao yao mara moja.
Mimi leo sitoki hapa hata mpaka saa 6 za usiku, wote mtahudumiwa, lakini nisingependa kuwaweka muda mrefu. Sitoki hapa mpaka wote nisikilize mmoja baada ya mwingine.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu oye! Wastaafu oye! Wastaafu safi!